Nikukaribisha tena katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nipende Tena, iliyoandikwa na Eliado Tarimo, ukiwa nami msimuliaji wako Ada Eligo. Na katika sehemu ya 7 tuliweza kuishia send off ilikuwa ishakamilika ya Hadrat na ilikuwa ikisubiriwa siku moja tu ambayo ni muhimu. Je, hatukuweza kujua kama ilifanikiwa au haijafanikiwa. Tuendelee katika sehemu ya 8 ili tujue kilichoendelea. Haikuwa tena ndoto. Mbele ya mashahidi, Hadrat na Kalimu walifunga ndoa kwenye moja ya msikiti uliopo jijini Tanga. Baada ya hapo walienda ukumbini ambapo shamla shamla ziliendelea. Watu walikula na kunywa huku wakiamini kuwa hiyo ni moja ya harusi ya kifahari kufungwa kwenye jiji hilo. Hadrat muda wote alikuwa ni mwenye tabasamu, tabasamu lililozidi kupendezesha sura yake. Alikuwa ni mwenye furaha sana na watu walipendezwa na kuvutiwa na jinsi alivyokuwa akichangamka. Wapambe wake nao hawakuwa haba, walipendezeshwa vilivyo. Hadrat akawa ameandika historia nyingine kwenye maisha yake. Watu waliendelea kufurahi mpaka usiku wa manane, kabla ya bwana harusi na bibi harusi kuondoka kwenda kwenye hoteli iliyoandaliwa kwa ajili ya fungate. Naam, usiku uliongoja kwa hamu ulikuwa umewadia. Hadrat na Kalimu walikuwa pamoja na haikuwa tena ndoto kuwa watakuja kuoana, bali walikuwa sasa ni mme na mke. Hoteli ilikuwa ya kifahari, chumba kilikuwa kikubwa na chenye kuvutia. Hadrat alikuwa na hamu sana kumjua mume wake. Alihisi kuwa amejinyima kwa muda mrefu sana. Hivyo kwake siku hiyo ilikuwa siku aliyoingoja kwa muda mrefu. Alikumbuka mafunzo aliyofundishwa na mfundaji wake, hasa yale kumridhisha mwanaume kitandani. Alipanua mikono yake huku akiwa bado ndani ya shela. Kalimu naye akiwa ndani ya suti alimsogelea na kukumbatiana. Walitulia kwa sekunde kadhaa huku kila mmoja akifunga macho kuashiria kuwa alifurahishwa sana na kumbato hilo la huba. Siamini kama kweli wewe ni mume wangu halali. Amini mke wangu. Wewe ni mke wangu wa ndoa. Sio marafiki tena bali ni mke na mume. Walipigana mabusu mazito na wakajikuta wameangukia kitandani. Nakupenda mume wangu, Hadrat aliongea huku mapigo ya moyo yakimuongezeka. Nakupenda pia mke wangu, Kalimu alijibu huku akichezea maungo yake laini yaliyokuwa tayari kwa ajili ya kupata raha. Walianza kunyonyana ndimi huku sasa baadhi ya nguo zikijichochoa zenyewe. Waliendelea kutafuta sistimu za mahaba na baadaye kila mmoja alimsaidia mwenzake kupunguza nguo alizokuwa nazo. Utamu njoo utamu kolea. Walibiringizana hapo kitandani. Viungo vilivyopaswa kusimama vilisimama. Wote wawili walikuwa ni wenye hamasa kubwa sana ya kutaka kujuana. Walicheza michezo yote ya kupandishana nyege na baadaye sasa ilikuwa zamu ya kushiriki tendo la ndoa. Hadrat kweli alifundwa kwa sababu aliweza kumkimbiza vya kutosha na kufanya yale mambo ambayo alitakiwa kufanya kama mwanamke anayejua mapenzi. Kalimu naye hakuwa haba, alijitahidi sana kumfurahisha huyo mwanamke. Alijitahidi kumpa mapigo ya Kiarabu na kumfanya Hadrat awe hoi bin Taaban. Hadrat pia hakuchoka wala kumfanya mwenzie achoke. Alimuonyesha kwa vitendo kuwa yeye ni mtoto wa Kitanga aliyefundwa akafundika. Hofu yote ya binti huyo kwa mwanaume huyo ni anisi iliisha mara baada ya kupewa mapenzi ambayo hakuwahi kupewa tangu azaliwe. Siku 7 zaidi zilikuwa siku za furaha tu. Hatimaye fungati liliisha na sasa walihamia nyumbani. Maisha yaliendelea na Hadrat hakuwa na kazi zaidi ya kushinda nyumbani, kupika na kufanya usafi. Mume wake alikuwa akitoka asubuhi na kwenda kwenye mizunguko, lakini haikujulikana ni wapi alikuwa akienda, maana siku nyingine hakwenda kabisa. Na walishinda ndani pamoja wakiendelea kufurahia. Hadrat sasa alianza kutafuta majibu ya maswali ambayo alikosa majibu tangu alipokuwa marafiki. Kitu kikubwa alichokuwa akitaka kukijua ni mwanamume huyo alikuwa akifanya biashara gani. Mke wangu, biashara ninazofanya mimi ni biashara za mishemishe tu town. Hata nikikueleza hautoelewa. Yaani mimi sina ofisi maalum, Nikipata dili nafanya. Saa ingine tunauza magari, saa ingine nyumba na viwanja. Yaani kazi hizo ndo zinakupa maisha hayo mume wangu. Kuwa basi serious mume wangu. Wewe niambie tu ukweli, hata kama wewe ni jambazi, mimi nipo tayari, mradi tu nijue ni nini kinakuingizia fedha. Mke wangu, usiwe na hofu. Na sasa nataka nikufungulie ofisi yako. Nakupa kazi ya kufikiria biashara gani unayotaka kufunguliwa. Basi Hadrat akawa ameacha njia panda kwa staili hiyo. Maisha yaliendelea na siku zilizidi kusogea. Baada ya miezi kadhaa tu ndoa yao ilijibu, maana Hadrat alianza kuhisi kuwa mjamzito. Alimshirikisha mume wake na waliamua kwenda kupima ujauzito, na kweli alikutwa ni mjamzito. Ilikuwa ni furaha sana kwa wanandoa hao. Hadrat akawa ameanza kliniki kama mama mjamzito. Siku zilizidi kuyoyoma na siku moja akiwa nyumbani ameshafanya usafi amejilaza, mlango wake uligongwa. Alikwenda kuangalia ni kina nani. Alishangaa kuona ni watu wawili ambao walikuwa wamevaa nguo za kipolisi. Habari yako? Salama, habari zenu? Mwenye nyumba tumemkuta. Ah, jamani, hebu kuweni waungwana kidogo. Yaani hata hamjajitambulisha tayari mmeanza kuuliza maswali. Nguo zetu zinatosha kabisa kututambulisha. Hadrat alicheka kwa dharau, kisha akawaangalia kuanzia chini mpaka juu. Mimi siwezi kuwasikiliza matapeli. Kama ni mapolisi kweli, basi mkajifunze adabu na jinsi ya kujitambulisha mnapofika nyumbani kwa mtu, hasa raia mwema kama mimi. Hadrat alifunga mlango kwa nguvu na kuingia ndani. Mapolisi hawa hawakuamini kilichotokea na hawakujua huyo mwanamke kwa nini amekuwa na dharau kiasi hicho. Kwa kuwa na wao walifanya makosa, maana hawakujitambulisha kwa kuonyesha vitambulisho. Waliondoka, lakini walipanga kurudi kwa Shali. Hadrat alinyanyua simu yake na kumpigia mume wake. Alimwambia kuwa kuna mapolisi walikuja hapo, lakini hawakujitambulisha vizuri. Yeye akaamua kufunga mlango. Wewe ni mke bora sana na una akili kuliko hata mimi, maana ingekuwa ni mtu mwingine tungeaibika. Na kuja muda si mrefu. Simu ilikatwa na Hadrat hakuelewa kabisa maneno hayo. Alibaki ameshangaa kama zuzu. Baada ya muda mlio wa gari ulisikika. Hadrat alitoka haraka haraka kwenda kufungua geti akijua ni mume wake. Alishangaa kuona ilikuwa ni defender ya polisi. Itabidi tuanze na huyu huyu, alafu mume wake atakuja mwenyewe kituoni. Mmoja wa polisi ambaye alikuwa ameshashuka kwenye gari alizungumza. Hadrat alibaki akitetemeka tu, asijue nini kinaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nipende Tena, iliyoandikwa na Eliado Tarimo, nami msimuliaji wako ni Ada Eligo.